Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Amebadilisha huyu Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amebadilisha Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amebadilisha huyu Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amebadilisha Bwana Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amebadilisha kanisa.
Yesu ni Bwana.
Ameamua kushinda wewe.
Juu mbinguni,
Wastahili.
usiwaze yaliyo nyumbani.
Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu
Ufungue moyo wako kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Haleluya.
wastahili.
Mwambie Bwana wastahili.
Bwana ni wewe, Bwana ni wewe tu
Yes. Oh, asante Yesu.
wastahili.
Haleluya.
Mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Umetukuka ewe Yesu, umetukuka Jehova, umetukuka Mfalme, umetukuka Mwokozi, umetukuka Bwana. Wewe ndio unastahili Mfalme, unastahili Bwana wa uzima, unastahili Mfalme wa amani, unastahili Bwana wa uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza, tunakuabudu, tunasema asante Mungu wa neema. Tunaungana na maserafi na makerubi na wale wazee 24 katika mbingu yako, e Bwana. Wewe ni Mungu pekee, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana kuinuliwa, unastahili Bwana kutukuzwa, unastahili Bwana wa uzima. Hebu endelea kunena maneno mazuri, endelea kunena maneno mazuri wakati pa kuabudu. Hebu unganisha na maneno yako na ule wimbo ambao umeimba, ukasema wastahili Bwana kuabudiwa, wastahili Bwana kutukuzwa, wastahili Bwana kusujudiwa. Hebu nena maneno mazuri sasa, nena maneno mazuri sasa. Mungu wako anastahili, Mungu wako anastahili, Mungu wangu anastahili, anastahili juu ya maisha yangu, anastahili juu ya familia yako, anastahili juu ya afya yako, anastahili, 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 anastahili Baba, anastahili. Hebu nena Bwana wa uzima, hebu nena maneno mazuri kwa Bwana, nena maneno mazuri. Ikiwezekana inua mikono, ikiwezekana msujudu Bwana, maana umesema wastahili kusujudiwa, wastahili kuabudiwa, wastahili Bwana kuheshimiwa. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu wa moyo wako, kwa unyenyekevu wa moyo wako, si kwa namna nyingine, lakini kwa unyenyekevu ndani ya moyo wako. Hebu muabudu Bwana, nena maneno mazuri kwa Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mwingine ila ni wewe, hakuna mwingine ila ni wewe Baba wa milele. Asubuhi ya leo, wewe ni mtoshelevu wa mahitaji yetu, wewe ni mtoshelevu wa familia yetu, wewe ni mtoshelevu katikati ya kazi zetu, wewe ni mtoshelevu katikati ya mahali popote, wewe ni mtoshelevu Bwana wa uzima, katika jina la Yesu umetuunganisha Bwana asubuhi ya leo, ili tupate nafasi ya kukuabudu, ili tupate nafasi ya kukuinua wewe Baba. Tusikie Bwana watoto wako asubuhi ya leo, tusikie Bwana watumishi wako asubuhi ya leo, kwa sababu wewe unastahili Bwana, wewe unastahili, unastahili juu ya maisha yangu, unastahili Bwana kwa watoto wangu, unastahili juu ya afya yangu, unastahili Bwana katikati ya madhabahu yako ya ushindi msalabani. Wewe unastahili Bwana, kwa wanawake unastahili, kwa wanaume unawastahili. Wewe ni pekee unastahili, Mungu wa baraka, unastahili kwetu, unastahili Bwana wa uzima. Ni nani ambaye Mungu wa baraka Jehova hajajua wema wako? Lakini Bwana siku zote unatutendea mema, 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 unatutendea mema katikati yetu, unatutendea mema. Asante Bwana, asante Mungu, asante Yesu, asante Mfalme, asante Jehova. Likorobobosaka, likorobosandoriababasi. Ni katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Bwana wa neema, wewe ni Bwana wa utukufu, wewe ni Bwana wa shangwe katikati ya maisha yetu. Oramasa likorobobosha rikoshakatakaka ikorobo
Mfalme wa ajabu,
oh
Baba wa rehema,
osa.
Mungu mwenye nguvu, twalisifu jina lako.
Wa Nazareti aliye hai, tunakuinua ewe Bwana. Asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili Bwana kuinua mioyo yetu. Asante Mungu wa baraka kwa sababu wewe ni mkuu mno. Asante Mungu wa baraka kwa sababu ya kutuponya nafsi zetu. Asante kwa ajili ya kutuponya roho zetu. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni jemedari, mwamba wa uzima. Asante Mungu wa baraka. Asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya wababa, asante kwa ajili ya vijana na wakike wa kiume, asante kwa ajili ya watumishi wako katika hema ya ushindi msalabani. Asante Mungu wa baraka kwa mengi ambayo umetutendea tangu tulipolala. Bwana wa uzima, ulituamsha tena, umetuamsha Bwana wa uzima, na sasa tuko katika hema yako. Acha tukutukuze. Hebu mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, acha uvivu. Mshangilie Bwana kwa wema wake. Kama unajua wema wake, unajua ukuu wake, unajua uaminifu wake, hautaacha kumtukuza, hautaacha kumpigia shangwe, hautaacha kumpigia makofi Yesu. Haleluya. Amen. Mwangalie mkono wa kushoto wa kuume, mwangalie jirani yako upande wa mkono wa kushoto na wa kuume, halafu mwambie umebarikiwa sana. Mwambie nafurahi sana kukuona na Mungu aendelee kukutunza. Haleluya. Wana wa Mungu, nataka niwaambie hakuna kitu kizuri zaidi sana kama wakati wa kuabudu ama kusifu, kama unapojiachilia, na hasa kama pale unapokuwa unamaanisha kile unachokiimba. Je, kimetenda nini katikati ya maisha yako? Tunaposema kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu anaweza, je, ameweza nini katikati ya maisha yako? Hayo ukiyafikiria na pia ukirudisha mkanda nyuma, iwe jana, iwe juzi, iwe majuzi ama mwaka jana, hautaacha kububujika ndani ya moyo wako. Wakati ambapo watu wanapomwinua Bwana kwa shangwe, ndipo mahali ambapo muujiza unatokea. Maana kanuni ya Mungu, wakati ambapo Israeli wanataka kuingia kwenye mji ule, kulikuwa na kuta ya Yeriko ambayo ilikuwa ina upana zaidi, lakini Mungu aliwafundisha wana wa Israeli wakati watakapozunguka mara saba ili wapige kelele. Wanapopiga kelele, kuna maajabu katikati ya sauti zao na kile ambacho kinakwenda kutendeka. Wakati ambapo tunaposema ya kwamba mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele, inua mikono yako mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Kuna kuta za Yeriko zinakwenda kudondoka, zinakwenda kudondoka, zinakwenda kudondoka. Glory, haleluya, glory, haleluya, glory, haleluya. Yes, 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 yes. Mungu akubariki sana. Basi wakati na muda huu, kabla hujakaa, naomba nimkaribishe baba yetu wa kiroho Dr. Peter Mjali kwa ajili ya kuweza kutuambia yale ambayo yaliyo mbele yetu. Mungu akubariki sana.
Haleluya! Haleluya! Mkumbatie jirani yako, mwambie umebarikiwa sana. Mwambie kuanzia leo nakutabiria hautakuwa kama ulivyokuwa jana. Kwa imani, kwa imani, kwa imani, mwambie nakutabiria kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo hautakuwa kama ulivyokuwa jana. Amen. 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 Kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, nina wageni wawili naomba niwatambulishe kwenu, na mmoja wao atahubiri leo.
Vinanda, kelele za shangwe vikiwa tayari. Amen. Na nafikiri mpe mic ndio itakuwa vizuri. Eti eh? Karibu.
Haleluya. Haleluya. Kanisa la Kristo, haleluya. Majina yangu ni Purity Njage, mimi ni dada yenyu kutoka pande ya Kenya. Nimeokoka, ninamjua Yesu. Na nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuliona kanisa la Kristo pande ya Tanzania, kwa sababu tutakapovuka tutakuwa kanisa moja kwa wana wa Israeli. Ujumbe wangu kwako leo ni kuwa kila mtu ameumbwa na Mungu kwa kusudi fulani na kwa kazi fulani. Basi ukitaka kujua assignment yako, kazi yako na kusudi yako Mungu kukuumba, jishikanishe na Roho Mtakatifu, ndiye anayezifunua siri za kimbinguni kwa maisha ya wanadamu. Mungu awabariki.
Haleluya. Na sasa nitampa mic, naomba ile mic nyingine, namba hii hapo. Nitampa mic kaka yangu, atajitambulisha na alafu akimaliza kujitambulisha ataendelea na neno ambalo Mungu atakuwa amempa. Maliza kumshangilia, tutaketi chini kwa maelekezo yake, alafu atatuongoza vile Mungu atakuwa amemtuma. Sitataja jina lake kwa sababu ni kubwa sana kuliko la kwangu. Kwa hivyo inafaa ataje mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulishamwombea anayehubiri leo, kwa hiyo shetani akae mbali. Amen. Shetani akae mbali sana, tena mbali sana, mbali sana. Sema mbali sana. Amen. Brother, karibu sana. Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusalimieni. Asante, asante, asante. Asante sana. Naomba tuketi tuombe. Mungu wa milele, tunakushukuru, tunaliinua jina lako kwa vile umetuita kwa ujumbe wako wakati huu. Tunaomba unene nasi, tunaomba ufungue roho zetu. Bwana, kuja usafishe roho zetu, na bora utubariki, na sisi tutaendelea kuwa watu wa kukutumikia, na mwishowe tutaonana na wewe huko milele na milele. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. So, asante sana Daktari Kasisi, nimeshukuru kwa mwaliko wa kuja hapa Tanzania. Hii ni mara yangu ya kuingia kanisa la Kikristo la upande mwingine wa Pentekosto. Mara ile ingine nilikuja, niliingia kanisa la Kianglikana huko Cathedral. Hiyo pekee ndio nimeingia katika hii nchi yenu. Ninashukuru Mungu kwa vile yeye aliponiita nikiwa kijana mdogo aliniokoa na akanipa wokovu, na niko na ushuhuda ya kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ni kijana mdogo, msichana mdogo, anaokolewa na anatunzwa na Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Daktari Zabron Bundi Mutongu ama Kasisi. Yeyote utataka kuniita itanifaa kwa wakati huu. Na mimi ni mhudumu wa neno katika huko Kenya, na pia nimekuwa mkufunzi wa chuo kikuu kwa miaka 19 na ingine hapo mbeleni, na pia kwa kanisa nimekuwa kwa miaka mingi ambayo inaweza kwenda kuwa 30 hivi nikihubiri Injili. Bwana asifiwe. Hii Injili ni yangu na wewe. Tumeitwa ili tuweze kushirikiana na Mungu. Na kwa vile leo sijui muda inakuwa ya ni okay, sawa. Nimeambiwa niko na muda. Kwa hivyo nisiogope. Najua kwetu tunaangaliliwa saa.
Amen.
Hapa naona hamuangalii saa na niko na uhuru na ninashukuru. Unataka nifikie wale wako nyuma? Kuna ingine ama halo? Mwenye ya asante, usinikate tena. So nataka tuingie katika neno, lakini kidogo niseme shukrani sana kwa vile daktari alikuwa ametualika hapa tufunze makasisi kwa elimu ingine tulikuwa tunasoma ya kuwa mume mpya na mke mpya na mwenye na maisha mapya, na tumeendelea na hiyo wakati wa siku 3 tumemalizia, na pia nilikuwa na fursa ingine ya kuongea na wafanyikazi wa institution yake pia kwa siku 3, na tukaendelea na tukamalizia. Na sasa tukimalizia huku, hapa ndiyo kazi ya Mungu iko kabisa kabisa, sababu kazi ya Mungu ni wakati tunaunganisha sisi wenyewe na wengine kuunganishwa na Yesu Kristo ili tuwe kitu kimoja, kama vile dada yetu amesema hapa, wakati tutapotoka duniani huko mbinguni hatutajua Mtanzania, hatutajua Mkenya, hatutajua Muganda, wote tutakuwa watu wamoja.
Amen. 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 Amen.
Zote tutakuwa tunaabudu Mungu wetu kama vile tumeabudu hapa asubuhi ya leo.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nitaongea maneno mawili. Nitaongea juu ya shukurani na mipango. Hiyo ndiyo maneno mawili nitaongea juu yake. Wakati tunasoma Biblia, ukiangalia katika Zaburi 118 mstari wa kwanza na Zaburi 136 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Mambo ya Kwanza ya Nyakati za Kale 16 mstari wa 8. Zaburi 118 mstari wa kwanza unasema, mshukuruni Bwana kwa maana yeye ni mwema, kwa sababu upendo wake ni wa milele. Mshukuruni Bwana kwa maana yeye ni mwema, kwa maana upendo wake ni wa milele. Kushukuru. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza Mlango wa 16 mstari wa 8 unasema, mshukuruni Bwana, liombeni jina lake, mjulishe miongoni mwa mataifa aliyoyatenda. Na Zaburi 136 mstari wa kwanza unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa yeye ni mwema, upendo wake unadumu milele. Najua hiyo hata tunaimba wimbo, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa maana upendo wake ni wa milele. Neno shukurani ni neno la maana sana katika maisha yetu.
Amen.
Wakati Mungu alituumba mara ya kwanza, kitu cha kwanza aliangalia akaona sisi ni wema. Yaani yule alikuwa ameumba akasema huyu ni mwema. Na kama tungekuwa na kujua wakati huo, kila mtu labda angesema asante Mungu kwa maumbile yangu ya mfano wako. Lakini wakati huo labda hata wanadamu hawakuwa wamejitambua, wengi hawakuwa wamejijua, ni Mungu tu alikuwa anatujua. Sote tuna ushindi wa kutoa, kupitisha. Kama wale wamefanya mitihani, unakuwa wakati mwingine umepita mitihani, wakati mwingine mtu anaomba sana, analia hapa. Ukishukuru Mungu, unaambia Mungu, nakuomba Bwana, nakulilia Bwana, unipe kazi ya kufanya, na Mungu anakupea. Wakati mwingine tunapata misaada kutoka kwa majirani wetu, tunapata misaada kwa wakuu wetu, hata kwa wengine wale tunashiriki nao wanakuwa msaada kwetu, waume kwa wake, watoto, wazazi. Matendo ya ajabu ya Mungu ya huruma tumeiona katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Swali ninataka kuuliza, ukiona hayo yote, umewahi kusema leo nitaenda kurudisha shukurani kwa Mungu? Sababu wakati mwingine tunapopokea sisi tunafikiri ni yetu. Unajua kuna wakati mmoja tajiri mmoja huko kwetu Kenya, nilimwambia mambo ya kutoa fungu la 10. Akaniuliza, kasisi, wewe unacheza eh? Nikitoa fungu la 10 kanisa itafanya nini na hiyo fedha yote? Kamwambia, wewe toa, utaona vile Mungu atafanya. Unajua kwa nini? Yeye anaangalia, anaona ako na milioni nyingi sana za business zake, hizo biashara zake. Anaona nikitoa milioni 10 kwa kanisa, kanisa itafanya nini? Na unajua ni kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakishikilia kanisa kama wale wanaenda kanisa ni wale ambao ni masikini. Sijui kama hapa mnaona kitu kama hiyo. Wakati mwingine ukienda kwa kanisa huoni ile magari makubwa makubwa. Wao wenye magari makubwa makubwa, ukiitana mikutano ya siasa, huko ndiko utawakuta. Sababu hawaoni maana ya kutunza Mungu, ya kusifu Mungu, sababu wanafikiri zile vitu wako nazo ni zao. Na ukweli ni kwamba Mungu amewapea wawe walinzi.
Kile ulicho nacho hakuna kile ni chako. Umekuwa mlinzi wa hiyo jambo ama hizo vitu. Tunashukuru Mungu kwa matendo hayo yote na neema zake iliyo na huruma na huruma. Kwa nini tutoe shukurani kwa Mungu? Neno shukurani linaweza kufafanuliwa kama onyesho la shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Yaani moyo wa ndani kabisa ambao unatolea Mungu shukurani. Wewe mwenyewe unajitoa, unajiondoa, unaona tu ni Mungu anastahili kuhidimiwa na kutolewa shukurani. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno shukurani liko katika zile amri za Mungu, sababu hii ni amri moja ambayo kuu Mungu ametupatia. Na ndio kuna misemo mingi. Wale watu 10 walipoponywa, Yesu aliuliza, si mulikuwa 10? Kwa nini huyu mgeni pekee arudi kutoa shukurani? Zaburi 100 katika mstari wa 4 inatukumbusha ya kwamba tutaingia katika malango yake kwa shukurani na kubariki jina lake. Shukurani ni afya zaidi ya hisia zote za binadamu. Wakati unatoa shukurani, unakuwa umepata kama upya ndani ya moyo wako. Ni kama dawa umepata. Ni lango la nguvu la mtazamo chanza kutoka katika maisha. It opens doors. Sasa sitaki kuingia Kiingereza. Nikiingia Kiingereza nitasahau Kiswahili. Kwa hivyo afadhali nijaribu kukaa kwa Kiswahili. Lakini inafungua milango yote katika maisha. Na mimi niko na ushuhuda ya kwamba ukitoa shukurani kwa Mungu, Mungu anafungua milango na dirisha na anakubariki. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimtolea shukurani utaona. Just jaribu yeye. Kule kwetu tunasema kutolea Mungu shukurani ni kama kumjaribu.
Amen.
Vile unajaribu. Sijui hapa watoto wadogo kama wakati wako shule wanasema, gusa hiyo nyota uone. Sijui kama wanafanya hivyo. Ni kama kuchokoza Mungu, kumchokoza katika ufalme wake wenye baraka, ili ukifanya hivyo naye anafungua na wewe hata unashindwa utafanya nini na hizi baraka.
Amen. Amina.
Na ndiyo nilisema kama umebarikiwa, hizo baraka sio zako, umefanywa tu mtu wa kutunza. Shukrani ni fursa ya kufahamu baraka nyingi za Mungu na kuonyesha imani yetu kwake. Shukrani inatuweka katika shirika letu na Mungu likawa la juu sana sana, sababu ukitoa shukrani unajiunganisha na Mungu, kama vile tulikuwa hapa tunasifu na unasikia kama ni kweli leo ni kama nimetoka hapa duniani, niko huko juu. Yaani unaomba unasikia, nimetolea Mungu shukrani, usifiwe Bwana, wewe ndiye mwenye vitu zote. Yaani unasikia Hauko katika dunia hii. Umeenda ni kama umepaa. Shukrani inatusaidia kubadili mawazo yetu kutoka kwetu wenyewe na kuielekeza mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu, kama tunavyoongozwa na Mungu kuabudu kupitia vipawa vya kimya. Shukrani kwa Mungu ni kama wito kwa baraka zaidi. Is a call to extra blessings. Call to extra blessings. Baraka zisizo na mwisho. Tunaongezewa, kuongezewa, kuongezewa. Ni onyesho la nje la ibada ya ndani. Yaani wakati unakuja na hiyo kipawa chako kutolea Mungu shukrani, ni onyesho la nje hapa ya ile kitu iko ndani yako. Unajitoa, unakuja mbele za Mungu. Ni kama kutoa upendo wetu kwa Mungu kupitia zawadi za nje ambazo zinapaswa kutafakariwa, kufikiriwa vizuri na kuheshimiwa vizuri, sio tu kuchukuliwa na kutolewa bila mpango. Najua kuna watu wengine wanasema Mungu amenibariki sana na leo sababu nitakuwa kanisani nitatoa shukurani. Ukija hapa unakuta watu wanang'ang'ana na mifuko, nitatoa nini? Nitatoa nini? Akitafuta ile kanoti dogo sana. Na mtu amebarikiwa, lakini unakuta ati amekuja, tumekuja Baba, tumenyenyekea kwa shukrani zetu. Na ukiangalia ni kanoti ya 100 ama ya 1000. Juu hapa ile ndogo sana ni gani? Ni ya 100 ama ni ya 1000? Ya 100. Moja. 1000 ndio ndogo zaidi. Mimi ni matajiri. Kwetu kuna hata ya shilingi 5, lakini siku hizi ni kama 50 ndio ndogo sana. Kadogo ndio kadogo sana, 50 shillings. Sasa inaonekana nyinyi mko na pesa nyingi sana. Kama 1000 ndio ndogo sana. Sorry, kuna 50? Iko 50 iko. Kwa hivyo tuko pamoja. Ni ile ni kama kwetu tu. So mtu akitaka kuwa mwenye shukrani kwa Mungu, unajipalilia, unajipangilia, alafu unapalilia hiyo zawadi yako, unaipangilia vizuri kwa mpangilio, alafu unaenda mbele za Mungu ukiwa na shukrani, wewe na vitu zako zote, wewe na watu wako wote, wewe na kazi yako yote, wewe na kibinafsi yako yote. Yani unabebana na wewe wote. Hakuna kitu tunaacha nyuma. Nini faida ya shukrani? Kitu ya kwanza, inafungua milango mingi sana, huongeza upendo wetu kwa Mungu. Nilikuwa na ndugu mmoja tulisoma naye wakati tulikuwa tunasoma theolojia, na ninamkumbuka mpaka siku ya leo. Alikuwa ametoka Kongo. Nyinyi mumepakana na Kongo pande zile zingine. Huyo ndugu alikuwa anaitwa Mbenga, Mbenga, Mbenga. Na yeye alipoingia kuabudu na kuomba, Alikuwa anaenda mbinguni, yake ilikuwa mbinguni katika dunia hii. Yaani anaposema Mungu, ninakutolea shukurani, ninakuja mbele zako Bwana, hebu tazama hii roho yangu chafu Bwana, itazame Bwana, shukurani zangu zote nimejibeba na nimekuja kwako nikinyenyekea. Yaani ukimwangalia vile amenyenyekea na vile analeta shukurani zake, hata wewe karibu uamuke umfuate. Alafu akianza kuomba, Bwana kuja, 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 ninakuita sasa, ninakuita sasa. Bwana kuja usafishe hii roho yangu ili niwe mtu wa kukutolea shukurani. Isafishe Bwana, isafishe kabisa Bwana, na mimi nitakuwa mtu wa kukutolea shukurani. Sijawahi kusahau huyu ndugu Mbenga, ndiye alitufunza wimbo Yesu mwana zambe bobo isela, Yesu mwana zambe bobo isela. Sijui kama mnajua hizo ni za Lingala za huko Kongo. Shukrani pia huleta baraka kutoka kwa Mungu. Zaburi 100 mstari wa 5. Shukrani kuimarisha imani yetu ya kumtegemea Mungu. Imani yetu ya kumtegemea Mungu. Sijui kama kuna wakati umewahi kuomba na unaona kama Mungu amechelewa. Sijui. Mimi kuna wakati niliomba nikafikiri Mungu amechelewa. Wakati nilikuwa Sunday school, na niliwaambia hawa, nilikuwa shule klasi daraja la pili. Sasa wakati nilikuwa daraja la pili, nilikuwa naomba sana nipate karo ya kuendelea na shule. Lakini nikakosa kabisa kabisa, nikakosa. Sasa nikaambiwa nitoke shule na nikaenda. Babangu akasema yeye hana hela za kulipia mtu shule. Sasa nikatoka na nikaenda. Na kwa miaka 5 nilikuwa naomba kila siku, kila wiki, kila mwaka, kila mwezi ninaomba Mungu nisaidie niweze kurudi shule nikasome. Baada ya miaka 5.5 Mungu akasikia ombi langu. Kwa hivyo Mungu hachelewi.
Amina.
Unaweza kufikiri amechelewa, lakini hachelewi.
Amen.
Na wakati huo wote nilikuwa narudishia Mungu shukurani, namwambia Mungu nakushukuru, najua mimi nitasoma.
Amen.
Ninamrudishia shukurani. Na wakati mmoja nilipokuwa nikishukuru, nikaona watoto wengine wakisoma, nikaenda hapo nikaangalia watoto wa dada ya baba yangu, nikaona vile wanasoma, nikaona kahesabu kadogo kanawashinda. Mimi sisomi, lakini ninawaonyesha homework. Sasa nikauliza, ungetaka kurudi shule? Ati nini? Unaniuliza nini? Hiyo nimeombea miaka 5.
Amen.
Nikasema hata kama ni leo nipeleke.
Amen.
Kulikuwa Sunday, kesho yake mimi huyo shule. Kupelekwa kwa mwalimu, mwalimu akanionyesha kiti, akanipea hesabu ya kunijaribu aone kama nitatoshelezea kwa darasa lile la pili. Lile lile nilitokea. Nikarudi hapo nikakaa. Hesabu akanipa 10, nikapata yote 10 kwa 10.
Amen.
Akasema Sasa nimepata mwanafunzi, endelea na wengine.
Amen.
Na kutoka hapo niliomba Mungu, nikamwambia Mungu, nataka unirudishie kile nilipoteza katika wakati ule nilikuwa huko nje. Sasa nikikwambia nilisoma nikapata certificate za shule, za college, diploma, degree, masters, ma PhD, sijui. Sasa
Amen.
unaona, hiyo ndiyo secret ya kurudishia Mungu shukurani.
Amen.
Wewe ukienda kwake kumrudishia shukurani, na yeye anarudi kwako kukubariki, kukubariki, kukubariki.
Amen.
Shukurani inatuvuta karibu sana na Mungu na huhifadhi urahisi wa kuwasiliana na Mungu. Shukurani hufungua mioyo yetu kwa huduma na inatupa utambulisho na muumbo wetu ambayo ni mtoa huduma wa yote tuliyo nayo kupita katika maisha. Inafungua nyoyo zetu kutoa shukurani. Shukurani huimarisha imani yetu na ni ishara ya ukomavu wa Kristo. It is a sign of Christian maturity. Wewe ukitaka kujua mtu amekomaa Kikristo, angalia vile anatoa shukrani zake. Sijui kama mnakuwa na siku ya kutoa shukrani kwa kanisa. Anytime is Thanksgiving. So, how do you do it? Ukitaka kujua mtu amekomaa kiroho, muangalie vile anafanyanga shukrani zake. Shukrani ni uwezaji wa milele. It is eternal enabler to life. Inapata baraka za, inaleta baraka za milele na inatufanya hata sisi tupate baraka za milele. Shukrani inachangia afya yetu ya akili. Wakati mtu amekukasirisha, unasikiaje kwa akili? Unasikia imechoka sana, si ndio? Najua kuna kitu tunaambiaga watu, wakati umekasirika unatumia vipande 72 za sijui pieces ya mwili inaitwa nini kwa Kiswahili? The pieces. Nyama za mwili kimoja kimoja, viungo. Unatumia viungo 72. Hebu imagine nimekasirikia ndugu yangu, unaniona? Nimekasirika hata vidole za miguu zinachimba, vidole ya mikono nayo karibu itoe macho. 72. But when you are smiling and happy in the mood of thanksgiving, katika hali ya kutoa shukurani, unatumia viungo 12 pekee. Yani you are relaxed, you are smiling, unaonekana wewe ni mchanga yangu. Ni mchangamfu. Yani hata watu wanatamani kukukaribia. Unaona hivyo? Smile many times. Hiyo ni shukurani inayotoka na ndani, na ukifanya hivyo unaendelea kuwa mchangamfu na ambaye anaweza kuendelea na ushauri wa maneno ya Mungu. Shukurani huimarisha Kipengele chetu cha maisha ya kanisa. It helps us to build our church sustainability. Inatusaidia kukuza kanisa yetu. Thank you. Inatusaidia. So, sijui kama tumesoma kitu hapo katika hilo neno shukrani. Na ningetaka ulitie kwa moyo yako kila wakati, hata ukitembea kwa njia unashukuru Mungu, asante Mungu umenipa kiatu, kuna mwingine hana. Asante umenipa mkono, kuna mwingine hana. Asante ninaona. Ndio mtu mwingine alikuwa anasema kwa story ati alifuata ndugu yake kwa nyumba, rafiki yake. Walipoingia kwa nyumba, ndugu yake haoni. Sasa yeye huyu haoni, akamwekea lights on, akaweka mwangaza, alafu akamwonyesha kiti akakalia. Huyu mwenye kuona akamuuliza, kwa nini wewe umeweka lights on na huoni? Akamwambia, shida yetu ni kukosa shukrani kwa maisha. Sababu wewe huna shukrani, wewe uko na macho. Sasa mimi niko na shukrani kwa sababu wewe uko na macho, unaona. Mimi sioni, lakini kwa nini nikunyang'anye mwangaza na wewe unahitaji mwangaza? Hata kama mimi sihitaji mwangaza, kwa nini nikunyang'anye? Na hiyo ndiyo shida kubwa sana tuko nayo katika maisha. Wewe hutaki kusaidia mwingine apate faida kwa kile kitu ambacho hakitakufaidi. Tumeitwa na Yesu Kristo tuwe watu wenye shukurani. Nikuje kwa neno la pili, sababu niko naendelea kufikia kikomo. Luka mlango wa 14 mstari wa 28 na mpaka 30. Sijui kama kasisi utatusomea. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 28 mpaka 30. Ni mistari mitatu pekee. Umeipata?
Luka
14, 14, 28.
14:28, nitasoma kama ilivyoandikwa. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote nao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza.
Asante. Ni nani kati yenu ambaye kama anataka kujenga hata kaa kwanza kupanga? Sasa nataka kuongelea juu ya neno la pili, mipango. Yesu kanena na wanafunzi wake, akawafundisha mafunzo ya kwamba kuna gharama ya kuwa mwanafunzi kwa kutoa mfano wa wajenzi. Kuna gharama ya kila kitu. Kuna gharama ya kazi. Kuna gharama ya maombi. Na ndio unaona wengine wanapiga Inauma, haamuki, anaendelea, sababu alikuwa amepanga kwa mafikira yake ya kwamba hivyo ndivyo atafanya. Hii hadithi inayosimuliwa hapa juu ya Wafarisayo ambao waliamua kuanzisha, kuna mtu ambaye hapa aliamua kuanzisha duka la maziwa. Ni hadithi nilipewa na mke wangu, sio bibi yangu. Ni hadithi nilipewa na mke wangu, akaniambia hapo anafanya kazi, kuna mtu alianzisha biashara yake ya kuuza maziwa, ikamchukua miezi 6 kabla ya kuanza hiyo biashara. Sasa watu wanauliza, huyu kama alikopa pesa benki anafanya nini na ile hela? Akaanza utafiti na watu wanaouza maziwa wa huko, alafu akawa rafiki yao sana. Na wakati tulifika mara ya kwanza tulipelekwa hoteli inaitwa Soko Maziwa. Sasa hata ndio nilikumbuka hii hadithi ya biashara Soko Maziwa Hotel. Nikaa huko, nilikuwa nawauliza kama wanauza maziwa, lakini wanatupea chai ambayo haina maziwa na hoteli yenyewe inaitwa Soko Maziwa. So huyu mtu akaendelea akaulizia watu vile maziwa
Inauzwa
ni pesa ngapi kwa maziwa. Akaendelea akanunua maziwa kila siku kila siku kila siku, asubuhi na jioni. Akaendelea akauliza changamoto zilizojitokeza katika hili swala la kuuza maziwa, business ya maziwa, ni challenges gani ziko? Akauliza inamchukua mtu muda gani kuanza kupata faida katika hii biashara ya maziwa. Alafu akatembelea masoko zaidi ya 20, baadaye akakaa katika moja ya
mji ambayo alikuwa
na ilikuwa na idadi ya watu wengi sana. Akaanza biashara yake, akanunua ngarani 20, kidogo tu
yaliishia kuwa biashara kubwa
zaidi katika eneo lile.
Tofauti huyu
Alikuwa ameona wengine pia wanauza maziwa, lakini za wengine anakaa pale pale anauza lita 5 kwa siku,
anamaliza. Mwingine anauza
lita 2 anamaliza, mwingine anauza lita 10 anamaliza. Lakini
ya huyu ikakaa
ni kama ni yeye ananunulia wengine wote anawaletea, sababu kwanza alikaa na akapanga. Sasa
nataka tujiulize,
tumeanza mwaka wa
24
2024, tumeanza mwaka huu wa 2024. Ujue mipango yako, umepangilia nini? Maono na utambulisho wako. Tambua mradi wako, umepanga nini? Hata kama uko shuleni, lazima ujipange. Mimi nitapata alama ya A ama alama ya Ujipange. Huwezi kukaa hapo na mwisho wa mwaka mitihani ikitolewa ati upate alama ya A. Lazima ujipange. Wewe kama unafanya kazi yako, lazima ujipange. Mpangilio, nitaikuwa naingia saa 2, nikiendelea saa 5 nitafanya hivi, saa 8 nitafanya hivi, saa 11 naondoka kazini. Lakini usipojipanga utajikuta huko hata saa 1 unaendelea huko kazini, sababu hukujipanga. Tambua mradi wako. Kama ni ya kuuza nguo, nilienda pale nikaona nguo za Kiafrika, karibu niingie at least nitafute nirudi na moja niseme hii ni ya Kitanzania, sio ya Kiafrika. Lakini hapo zimeandikwa nguo za Kiafrika. Jipange, kuwa na strategy, strategize. Waswahili wako na neno ya strategy, mkakati. Kuwa na mkakati ili hiyo maneno yote unafanya inakuwa na mwanzo, ina vile inaendelea, pale inaishia na ukamilisho. Kuwa na nia. Alafu sana sana yote kuwa na nidhamu ya kufuata mpango wako. Bwana asifiwe. Nidhamu ya kufuatilia mpango wako. Kama utafuatilia, utachekelewa kama yule tumesomewa. Ati huyu, angalia huyu, alianza kujenga na nyumba bado hata haijafika katikati. Ha? Utachekelewa. Jiulize, nifanye nini katika mwaka huu? Ni nini utafanya ambacho ni cha kipekee, ambacho utakumbuka ulifanya mwaka huu? Sasa mimi nimetembelea Tanzania, at least mpango wangu wa kufanya kitu mpya kwa mwaka mpya imetimia. Asante sana. Na pia nilikuwa na nia ya kuanzia kufunza watu katika mambo mengi mengi, na tumeanza, tumefunza makasisi wa huku na wengine. Sasa nasikia kitu, nimeanza, mwaka imeanza vizuri. Wewe unasikia nini? Ni nini umeanza nayo? Mungu atusaidie. At least tuwe na kitu ya kuanzia nayo katika mipangilio yetu, katika maono yetu. Ninawezaje kufanya hivi au kufanikisha? How can I achieve my plans? Jiulize hilo swali, alafu upange. Kama ni kazi mpya umeanza, jielimishe mahitaji ya hiyo kazi. Usije kuambiwa mwishowe, we nilikupa kazi na ufanyi kwa utaratibu. Bwana asifiwe. Jifunze. Kitu ya kwanza naambia watu mimi, wakati nilikuwa na supervise watu wengi sana, nilikuwa nawaambia usikubali mtu akukandamize sababu ya ile kazi umeajiriwa kufanya. Sio ndio ukweli wa mambo? Kama wewe ni wewe umepewa kazi ya caretaker wa kanisa hili, sijui kama mko na caretaker ama ni wote. So kuna yule anachunga usafi wa kanisa. Usingojee kuambiwa. Wewe ujue kazi yako. Kasisi ama Wakristo wengine Wakija wana huyu anaamka saa ngapi? Kila wakati tunakuta kanisa ni safi. Kujitolea katika mipangilio na kufanikisha kazi zako. Then ujiulize, ninafanya hivyo wakati gani? When am I going to do that? Haipaswi kuchukua milele. If you live with it forever, it will never be achieved. Ukikaa nayo milele haitafanyika, hata ukiwa umepangilia. Jambo ni kwanza, Yesu aliwafundisha wanafunzi wake juu ya utaratibu wa kufanikiwa. Ukitaka kufanikiwa, panga na ufanye kazi kwa bidii kama Yakobo. Ukienda katika Biblia ile ya Mwanzo utaona katika Mwanzo 31 mstari wa 6 hadi wa 8 na mstari wa 44 iko na mashauri. Na Yakobo alipewa uhakikisho ya kwamba hautaishi maisha ya mikono mitupu. Bwana asifiwe. Baada ya kufanyia Labani kazi kwa miaka 7, ingine 7, vijana na wa Labani wakaanza kunung'unika. Huyu Yakobo ni kama anataka kuchukua mali ya baba yetu. Hawakuwa na maono kama ile Yakobo alikuwa nayo. Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake, anaenda kulisha malisho ya Labani mwenyewe, anaichunga. Kukija simba ama nini, anapigana nao akichunga malisho ya mwajiri wake. Na mwishowe vijana wa Labani wanataka kumgeuka, lakini Mungu akamuhakikishia, hutarudi mikono mitupu, lazima utarudi na baraka yako. Bwana asifiwe. Hutaishi maisha ya kuombaomba huko mitaani, nisaidie, saidia, saidia. Hapana, Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Hamtaongozwa, hamtaongozwa, lakini mtakuwa viongozi katika dunia hii. Bwana asifiwe. Najua wakati mwingine tunaongea tunaona kama haiwezekani. Ukijua pale mimi nimezaliwa, ile village ya kwetu, kijiji pale nimetoka, tulikuwa asubuhi tukienda shule tunakimbia hapo kwa mto. Sijui hapa hakuna mto hapa karibu. Sisi badala ya kuoga mwili na miguu, unakimbia hapo, unatumbukiza miguu kwa maji hivi hivi, ingine unatupilia hapo, unaassume umeoga, unaenda shule. Kwa mto unatumbukiza tu hivi na hivi, na unaenda ati umeoga miguu, unaenda shule. Na sasa imagine, hata baada ya kutoka huko, siku moja nilikuwa nakalia ofisi iko na carpet. Nilikuwa mdogo wa mkuu wa chuo. Nafikiri hiyo ni kitu mdogo, ni kama permanent secretary wa nchi huku. Hiyo ndio level ya hao watu. Lakini kunyenyekea ndiyo kitu cha kwanza. Hata kama umepewa cheo, unanyenyekea, sababu Mungu naye anakubariki na anasema hutatoka mikono mitupu. Amen. Hata kuja kwako kwa kanisa, hutatoka hapa bila baraka.
Asubuhi na unajitokeza, unakuja hapa kulilia Mungu, hutatoka mikono mitupu. Mungu atakubariki. Bwana asifiwe. Bora tu utimize na ukae katika mpangilio wa Mungu. Najua wakati mwingine tunafikiri ukitumikia Mungu lazima umtumikie kwa shida. Sio la. Hatutatumikia Mungu kwa shida au kwa jasho au dhaifu au kwa moto kama hii inatuchoma wakati unahubiri unatoa jasho. Lazima Mungu atatubariki. Bwana asifiwe. Hatutatoka na Mungu hatatuacha kutoka mikono mitupu. Hapana, hapana, nimekataa. La. Lazima tutabarikiwa, lakini tupangilie na tukae kwa mpango wa Mungu. Mungu atatulipa. Hatatuacha nyumba ya Mungu mikono mitupu. Tutabarikiwa kama Yakobo na tutatoka na uwezezo na mali na kila baraka ambazo Mungu amepanga. Mungu hakika atatulipa kazi zetu zile tumemfanyia katika dunia hii. Bwana asifiwe. Tusimame. Sijui umeomba Mungu akusaidie upate nini, mpangilio wako wa mwaka huu sijui ni nini, lakini Mungu anakuahidi ya kwamba kile ulipangilia na ile maono uko nayo, na kama roho yako iko na shukrani kwa Mungu utapata. Bwana asifiwe. Unataka Mungu akupee nini? Ni lazima uende kwake, kama yule ndugu nilikuwa nimemwambia, mwambie Mungu, tazama mimi ninakuja kwako kwa shukrani, nimetoa shukrani zangu, hata nimejitolea mwenyewe, na pia nimepangilia mipango. Mwaka huu nataka kumaliza shule, mwaka huu nataka kupata kazi, mwaka huu naomba Mungu anibadilishie maisha, niwe mwepesi wa kushika maneno, nisiwe mtu wa kukaa bila kujijua. Bwana asifiwe. Ambia Mungu kile unataka na atakutimizia. Mungu atusaidie mwaka huu kufikia maono yetu na ndoto zetu. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri ambalo tumelipata. Hebu wakati na muda huu, wewe mwenyewe binafsi, kwamba ni kipi ambacho Mungu sasa unahitaji akifanye. Basi kwa dakika chache ambazo ulizonazo, naomba tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuweza aidha kumshukuru Mungu ama kwa namna jinsi ulivyopokea neno, basi mwambie Mungu akupe msaada sasa, akupe msaada kutokana na kile ambacho umekipokea. Itakuwa ni vyema sana. Naomba inua mikono yako ili kwa ajili ya, na pia ninaomba wanasifa waweze kusogea hapa ili tuweze kuimba wimbo wa kuabudu, alafu baada ya hapo naomba twende mbele za Bwana kwa ajili ya kile ambacho tumekipokea kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ni mengi ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kufundisha, lakini kuna kimoja ambacho wewe umepokea, kuna mawili ambayo umepokea, ama kuna matatu umepokea, ama somo zima umepokea. Basi ni vizuri Ukaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuweza kumwambia Mungu, naomba nisaidie katika eneo hili ili mwaka 2024 basi niwe wa tofauti katika viwango, katika maeneo yote, katika kazi, katika ndoa yangu ama kwa watoto wangu. Hakuna jambo ambalo unaweza tu likapatikana hivi. Ukimwomba Mungu, jitahidi katika uelekezi wa kazi ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Basi hebu wakati na muda huu tuimbe pamoja kwa kuabudu, alafu baada ya hapo nitakuingiza kwenye maombi haya ambayo tunakwenda sasa mbele za Bwana.
Hakuna usiloweza.
Oh, asante Yesu.
Hakuna usiloweza.
Hakuna, hakuna kabisa, hakuna, hakuna.
Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Wewe Bwana Yesu. Hakuna. Bwana Yesu.
Uliyapanga yale ambayo umeyaweka katika mipango yako ya maisha. Hebu angalia pamoja, umeyapanga katika ukubwa wake, umeyapanga katika ubora wake. Mwambie Bwana, haya hakuna usilo lile ambalo limeshindikana kwa Bwana hakuna. Sijawahi kuona, sijawahi kuona. Bwana anasema katika Zaburi, sijawahi tangu uzee mpaka tangu ujana mpaka uzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na Bwana. Mungu hatakuacha. Mungu hawezi kukuacha katika mipango yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana, katika mipango yangu, katika malengo yangu 2024 nataka nikuone katika viwango vipya, kwa sababu hakuna wewe, hakuna lisilo usiloliweza. Yaani lile ambalo limeshindikana wewe unaweza. Yale ambayo yameshindikana kwa Bwana, hebu omba basi, omba sasa, omba basi, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Kama hauna maombi, mwambie Bwana, ninakushukuru hata kwa ajili ya siku ya leo ambayo umenipa, ambayo umenipa, umenipa. Mtumishi wa Bwana amesema tuwe na mioyo ya shukurani kwa ajili ya yale ambayo Bwana anatutendea, yale ambayo Bwana anatutendea. Umetendewa mangapi? Umetendewa mangapi? Haujashukuru, hasijashukuru. Umetendewa mangapi na Bwana lakini haujashukuru? Kumbe shukurani zinaweza zikafanya Mungu ajisikie vizuri kwa yale ambayo ametutendea. Hata wewe pia waweza ukampatia mtu kitu, lakini kama hajashukuru waweza ukajisikia vibaya. Wewe ni mwanadamu. Je, Mungu aliyekuumba amekupa pumzi, amekupa uhai, amekupa kila kitu. Hebu nenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumwomba Bwana, kwa ajili ya kumwomba Bwana, ama unaweza ukamshukuru Bwana kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Ninakupa muda wa kutosha kwa ajili ya kumshukuru Bwana na kumwomba Bwana. Hapo ndipo ambapo palipo na hekima ya Bwana. Wale waliolipokea neno ndani ya mioyo yao wakalipokea kwa shukurani, wakalipokea kwa shangwe, na wakaenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumwambia Bwana, tuna kila sababu kukushukuru kwa ajili ya neno hili limekuwa la kwangu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa ajili ya majira haya ambayo Bwana wa uzima umesema mengi kwa kupitia mtumishi wako. Nasi Bwana Mfalme tuna kila sababu kukushukuru e Bwana. Tunahitaji tuone mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko kuanzia rohoni mpaka mwilini. E Bwana, mipango yetu ukafanikishe, mipango yetu Bwana ukatusaidie ikawe mepesi kwa ajili ya ufanisi wa kazi zetu za mikono yetu, ili Mungu wa baraka, Baba wa milele, hata tunapokuja katika nyumba yako e Bwana, tuweze na kila Bwana, kila mmoja aweze kuwa na neno la kukushukuru wewe kwamba umetenda. Baba, asante kwa sababu Bwana wa uzima haujawahi kweli kutuacha katikati ya maisha yetu, haujawahi kutuacha. Siku zote Bwana unatenda, siku zote Bwana unatenda, lakini Bwana tenda na haya ambayo Bwana aliyopo katikati yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu Mungu wa baraka haujawahi kunyamaza Bwana juu ya maisha yetu. Ni mengi ambayo Bwana wa uzima unaendelea Mungu wa baraka kutuletea wajumbe tofauti tofauti Bwana, na kutoka mahali tofauti tofauti Bwana, kwa sababu Mungu ya maisha yetu. Asante Mungu wa baraka kwa ajili ya madhabahu yako, madhabahu ya ushindi msalabani. Mungu wa baraka unaiwazia mema, na hakika tunaposema madhabahu ya ushindi msalabani, lakini tuna maana ya kwamba hata sisi Bwana waumini ambao Mungu wa baraka uliotuweka mahali hapa una makusudi mazuri. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi, ninaomba nikiamini ya kwamba wewe ni mwema pekee na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo Wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini ya kwamba wewe ni mwema pekee mwaminifu. Naomba baada ya kumshukuru Mungu, hebu naomba mahali ulipo niulize kama uko miongoni mwa mtu ambaye umeguswa kwa neno na unasema ya kwamba nahitaji madhabahu ili iniwekee mkono, naomba usisite. Wakati tunakwenda kuabudu, naomba utajisogeza hapa madhabahuni, halafu pia watumishi wa Bwana watapata nafasi kwa ajili ya kuweza kukuombea. Na pia katika kundi hilo ambalo ninalialika mbele, inawezekana ni mgonjwa pia unahitaji Bwana akuguse kwa namna ya kipekee. Basi wakati tunakwenda kuabudu, utakuja hapa mbele ili tuweze kuwa pamoja na wewe, na pia watumishi wa Bwana wapate nafasi kwa ajili ya kutamka neno ambalo juu ya maisha yako. Karibu praise. Na wakati huo naomba hebu usipoteze muda. Kama ndani yako unasikia kufanya hivyo, unaweza ukasogea hapa mbele kwa unyenyekevu kabisa, na pia Bwana atakwenda kukupa kile ambacho unachokihitaji kwenye moyo wako.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante
Oh, haleluya. Asante Yesu. Glory, glory, glory.
kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Haleluya.
Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante Bwana kwa wema wako.
Kuna nyakati unazipitia, utasogea hapa. Naomba mstari ueleweke.
Oh, nasema asante, nasema
Asante Mungu wetu, tunakuja mbele zako tukinyenyekea. Bwana, tunajua unatujua na unatuelewa. Na hawa ndugu na dada, watoto wake kwa waume, vijana kwa wasichana, tunawaleta mbele zako Bwana. Kwanza tukiwauliza wafungue nyoyo zao ili Bwana uweze kuona mahitaji yao. Ambieni Bwana mahitaji yenu kwa siri. Yeye anajua siri yako, anajua kile unataka. Mwambie na atatenda. Mwambie na sisi tutaomba na atatenda. Inua mkono wako uambie Bwana, tazama,
Ninakuja mbele zako Bwana, nikitaka kubarikiwa na wewe, nikitaka kuguzwa na wewe, nikitaka Mungu abadilishe maisha yangu. Bwana badilisha, Bwana guza roho yangu, Bwana guza mafikira yangu, Bwana uniongoze, Bwana kuja, kuja wakati huu Bwana, umbariki hawa watu wako, uwanyenyeshe baraka zako Bwana, kwa vile wewe unawaelewa na unawajua Bwana. Kuja Bwana, kuja Bwana, ili shukurani zao Bwana ziwe za kufana. Bwana, tazama wakati huu kila mtu amekuja mbele zako Bwana, wako na mahitaji mbalimbali, wengine inawezekana kuwa wako na magonjwa Bwana. Kuja Bwana uwaponye, waguse Bwana na mkono wako wa uponyaji, uwaponye Bwana, uwaponye Bwana. Shusha nguvu zako Bwana ili wapone Bwana. Shusha nguvu zako Bwana ili Bwana wabarikiwe. Shusha nguvu zako Bwana ili Bwana uwahimize wale ambao wamekuwa wamelegea katika roho zao. Bwana waongezee nguvu. Bwana, tunajua wewe unatusikia kila wakati tukiomba, unatusikia Bwana. Bwana, Bwana, Bwana wetu, wewe ndiye nguvu zetu, wewe ndiye uwezo wetu, wewe ndiye mwenye kutupa uwezo katika nafsi zetu. Bwana, wakati huu kuja Bwana, kuja utimize, kuja utimize. Tunaombea wale watoto wachanga katika kanisa hii Bwana, wale wameletwa mbele zetu Bwana, ukawaguze, ukawazingire na ukaweze Bwana kuwafanya wako. Bwana, tunajua wewe ukiwachukua hakuna adui ataweza kuwagusa. Tunamkemea shetani mbaya ambaye amekuja kuharibu watu wako Bwana. Nguvu zako na zikuje ziingie katika watu wako, shetani ashindwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, kuja Bwana, kuja Bwana, kuja Bwana, kuja Bwana, kuja Bwana, kuja Bwana, wanyenyekee baraka zako, wanyunyizie baraka zako, wanyunyizie baraka zako. Asante Bwana. Kama kuna wamama ambao ni wagonjwa, uwatimizie mahitaji yao ya kupona. Kama kuna wababa ambao ni wagonjwa, uwatimizie mahitaji yao ya uponyaji. Hata kama ni watoto, kama ni wagonjwa Bwana, uwaponye Bwana, wapate baraka zako. Na wote Bwana watakuja kukurudishia shukrani wakisema shukrani, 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 tumeponywa, tumepata ushahidi, tumepata nguvu. Wako na ushahidi Bwana, wapee ushahidi mpya, na ni katika jina la Yesu aliye kiongozi na mwokozi wa maisha yetu tumeomba na kuamini. Amin.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Umepokea kwa jina la Yesu Kristo. Umepokea kwa jina la Yesu Kristo.